Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, nina furaha kubwa kukukaribisha tena siku ya leo kwa sababu naamini Mungu ameendelea kuonyesha upendo wake juu yako. Napenda kukuambia tu kwamba hata kama matatizo unayopitia ni makubwa, basi usiache kumuita na kumlilia Bwana, kwa sababu yeye peke yake ndio anajua namna njema ya kutupatia maisha yaliyo bora. Na sasa nikukaribishe katika kipindi chetu cha Funguo za Matumaini, mahali pekee ambapo tunajifunza jinsi Waadventista wa Sabato wanaamini. Na mimi mbele yako ni Benson Joseph, nitakuwa na mchungaji Enos Mwakalindile ambaye ndiye mchambuzi wa mada zetu za jinsi kanisa la Waadventista wa Sabato linavyoamini. Tumekuwa na mada mbalimbali kutoka katika vitabu vya Biblia zinazotuongoza katika imani hii ya Waadventista wa Sabato. Lakini leo tunakuja mbele yako na mada inayosema pambano kuu. Mpenzi mtazamaji, nikualike sasa na nikusii kwamba usitoke kando ya runinga yako ili tuweze kutazama wote kwa pamoja nini Bwana anataka kuzungumza nasi kuhusu pambano kuu. Na kabla hatujasonga mbele, nitumie nafasi hii kumkaribisha mchungaji Enos Mwakalindile atufungulie kipindi chetu kwa ombi. Karibu.
Asante Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru tena kwa kutupatia nafasi hii ya kuja mbele zako na kufungua kitabu hiki kitakatifu. Tunaomba ukatufungulie hekima yako na tukajue yatupasayo kwa ajili ya uzima. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen.
Amen. Pastor, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina. Nashukuru sana. Nawe pia salamu, amani na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nawe.
Amen. Ninapenda kutumia fursa hii kukukaribisha tena kwa mara nyingine leo ili uweze kuzungumza na watu wa Mungu.
Asante kabisa.
Na natamani kuelewa baada ya kuwa tayari tumetambulisha mada yetu mezani kwamba leo tunazungumza habari ya pambano. Pambano kuu.
Kuu.
Mpenzi mtazamaji atakuwa shahidi ya kwamba hapa ulimwenguni kuna mapambano mengi sana.
Mengi, mengi, mengi.
Kuna ndugu yangu anaitwa Bwana Mandonga.
Mandonga.
Huwa anapambana. Hizi ni ndindo pale ulingoni wanapambana kufua, wanajifua na kuonyesha misuli yao.
Yes.
Lakini kuna yale mapambano mengine ya soka yale.
Soka, Yanga, Simba.
Yanga, Simba wanapambana vilivyo pale uwanjani mpaka mshindi anaonekana. Lakini kuna mapambano mengine haya ni ya kusikitisha, yanamwaga damu kama yale ambayo tumeyashuhudia hivi karibuni, Israel na Palestina wanafuana, wanapigana vikali.
Israel na Palestina wananyukana pale.
Yale yote ni mapambano. Sasa je, leo sisi katika kipindi hiki tunakuja na mapambano ya aina gani? Ili pambano kuu tunalolizungumzia sisi ni lipi?
Bwana, nashukuru kwa swali zuri. Sisi tunazungumzia pambano ambalo linatuhusu wote, hata msikilizaji wetu.
Ndio.
Hilo ulilozungumza la rafiki yako la huko Gaza inawezekana lisituhusu moja kwa moja, lakini hili tunaloenda kuzungumzia linatuhusu.
Ndio.
Ni pambano linalohusu wema na ubaya,
Ndio.
Kristo na malaika zake na wanadamu walio upande wake, na shetani pamoja na malaika zake na wanadamu walio upande wake. Kwa hiyo ni vita ambayo tunaiona waziwazi ikitajwa katika Efeso sura ya 5 na ikitutahadharisha tuwe macho na tuchukue silaha zote za Mungu tupate kuweza kuzipinga hila za shetani.
Ndio. Ndio.
Hayo ni maneno yanayopatikana katika Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 ukipenda mpaka 20.
Ndio.
Kwa hiyo ni pambano linalohusu wema na ubaya, na katika wema na ubaya yupo Mungu, yupo adui wa Mungu, na wapo viumbe upande wa Mungu na si upande wa Mungu. Lakini pia ni complicated kwa sababu hata watu wa Mungu wanaweza wakatumika kama mawakala, maana ni swala la hila.
Ndio.
Hili pambano linapambana, shetani anatumia hila. Naamini somo la leo litatusaidia kujua aina hii ya pambano ni vipi, kiasi gani. Maana unaweza kudhani mimi niko upande huu wa Bwana, kumbe uko kinyume cha Bwana.
Ndio.
Unadhani unapiga, kumbe unapigwa.
Asante Pastor. Sasa kwa kutupa na kutuonyesha ili pambano ni lipi tunalozungumzia, bado natamani utueleze vizuri kwamba Ujue mapambano haya huwa yanakuwa na sababu, chanzo chake nini kinasababisha, ukiacha tu haya mengine ambayo wanapambana tu.
Kwa mfano of course nao kila mmoja anasema nitakupiga kwa sababu umenianza.
Ndio.
Vitu kama hivyo.
Sasa nataka nione visababishi, sababu ya hili pambano na ni wakina nani ambao wanapambana hapa.
Sawa sawa.
Ndio.
Asante sana. Kwanza kujibu moja kwa moja kulingana na tunavyosoma Biblia, pambano kuu hili halina sababu ya kuwepo.
Mm. Okay.
Hakuna sababu inayohalalisha uwepo wa pambano hili.
Ndio.
Pambano kuu kati ya wema na ubaya, tukiangalia maandiko, lina historia ya kuanza kwake, lakini hatupatiwi sababu za kuanza kwake.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Ayubu kwa mfano 2 mstari wa 3, unakumbuka kuna pambano pale.
Mm. Mm.
Ayubu amenasa katikati pale.
Ndio.
Mungu na adui wa Mungu wanapambana, wameanza kupambana huko majuu huko.
Mm. Mm.
Bwana akamuuliza Shetani, Ayubu 2 mstari wa 3, je, umemwangalia huyu mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
Mm.
Naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake, ujapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu.
Mm. Mm.
Yaani hii sio tu mfano huu kati ya wa Ayubu. Yaani yeye siku zote Ayubu nani huyu shetani anaanzisha.
Mm.
Sasa unamwambia una sababu gani kuanzisha mtu mkamilifu kama huyu Ayubu? Amekukosa nini?
Mm.
Kwa hiyo hana sababu ya kuanzisha. Ayubu hajamtukana.
Mm.
Ayubu hajafanya chochote kilichobaya, si kwake hata kwa Mungu.
Ndio. Mm.
Lakini Ayubu anachokiona sasa, bahati mbaya hakujua. Ulishaona unapigwa gizani enzi zile, unapigwa gizani na mtu amekupiga mkwenzi, umeme umekata pale, afu ulipokata tu jamaa akakupiga, afu hujui umepigwa na nani.
Mm. Mm. Eh. Mm.
Ayubu alikuwa na wakati mgumu kwa kuwa hakuwa anajua sababu ya nani aliyempiga. Akawa anahangaika, hivi nani aliyenipiga?
Mm.
Kwa nini amenipiga?
Mm. So ujue ukisema pambano, mtu anaanza kutafakari vita au michezo, vitu kama hivyo. Sasa hii pambano uwanja wake hasa ni upi? Yaani uwanja ni upi, wahusika wake ni wapi, na linapigana katika namna gani? Unajua kila pambano lina namna yake, sheria zake na kanuni. Hili lipo katika namna gani hili pambano? Naam.
Tukirudi Waefeso, nashukuru, tukirudi Waefeso pale anasema hili kushindana kwetu 6:12 si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Alafu ukiangalia na aina silaha tunazotakiwa kuchukua ambazo ni za rohoni, unaweza ukaona kwamba kwa kweli vita hii si ya ngumi.
Mm. Aha, ni silaha, eh. Mm.
Naona mwenzangu umejaza jaza, si ngumi hivyo.
Mm.
Natakiwa tujazwe nguvu za Roho Mtakatifu, tuchukue silaha za nuru.
Amen. Mm.
Wakati wenzetu wanatumia silaha za giza, wanatumia hila.
Mm.
Giza, giza, watu wa giza ni watu wa hila.
Mm. Kama umesema mwenye haya mambo yote ya kuanzisha vurugu ni shetani. Hii kauli ya hakuna chanzo tunaitoa katika misingi ipi ili tuende sambamba?
Sasa si unajua wewe tukianza kupambana,
Mm.
huyu ndiye aliyenianza.
Mm.
Nimeenda kusemelea kwa mama, huyu ndiye aliyenianza.
Mm. Mm.
Sababu ikipatikana, wewe ndio ulimwanza, kwa sababu gani ulimpiga?
Mm.
Huwa mara nyingi kwenye zile mahakama za nyumbani au nini, wanaweza aidha wakakutia hatiani, ulikuwa na sababu ya msingi, au wakakuachia kwamba wewe ulikuwa na haki kumpiga mdogo wako, alikuwa hana adabu.
Mm. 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 Ndio.
Sasa kwenye hii, kwa lugha nyingine, tukipata sababu ya pambano hili kuwepo, inamaanisha hilo pambano lina uhalali, ni sehemu ya uumbaji wa Mungu.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Lakini tumesoma katika Ayubu sura ya 2 mstari wa 3 pale sehemu ya mwisho, Mungu anamwambia shetani, wewe huyu mtu mwenyewe ni mkamilifu, hana sababu ya kupigwa, ila wewe umenichokoza, umenichochea juu yake ili nimwangamize pasipo sababu.
Mm.
Ndivyo alivyo, hana sababu. Na ndio maana mwishoni lazima naye apigwe na akomeshwe.
Sasa nimepata huu msingi kwamba kwa sababu Hana sababu huyu mwovu.
Umepata hiyo? Hana sababu
Kwa maana hiyo hata vita haina uhalisia upo wa vita, maana pambano lipo, lakini chanzo chake
ya kuanzisha uchokozi. Tukisoma lakini Yakobo sura 13 inatupatia msimamo wa wazi.
ndio.
Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu.
Ndio.
Aha. Sawa, hiyo ultimatum au huo msimamo, sisi watu wa imani, kwa kuwa Biblia imesema tunaamini, lakini ni imani, tuna imani ambayo inatafuta pia kuelewa. Yawezekanaje muumba mwema aumbe mema na mabaya? Hiyo ni kama haingii. Kama kweli tunamwamini ni mwema, atawezaje kuumba mema na mabaya?
Ndio.
Mkulima mzuri, unafahamu mkulima mzuri? Inawezekanaje akapanda magugu na ngano shamba hilo hilo? Ndio mfano wa Yesu, Mathayo sura 13 mstari wa 24, anasema, akatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake.
Ndio.
Ndio Mungu huyo alipanda mema katika uumbaji wake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyefanya hivi. Kwa maneno haya machache hayo, Bwana Ben, hakika Mungu hawezi kujaribiwa na maovu.
Natamani haya mambo unayozungumza ndio anatutengenezea msingi wa somo letu kwa uzuri kabisa, ili tutakaporejea tuanze kutiririka kuonyesha pambano lenyewe ni lipi, linavyoibuka ibuka na mambo yaliendeleaje katika hilo pambano.
Msingi. Amina. Amina. Linavyoibuka ibuka.
Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ninakushukuru sana kwa sababu naamini umechagua kuendelea kuwa pamoja nasi. Na sasa ninatamani kukuambia tunakwenda katika mapumziko mafupi. Tukirejea tutaendelea na mada yetu mezani. Usiondoke, baki nasi. Na mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ninafurahi kwa maana ninatambua ya kwamba umebaki kuendelea kuwa pamoja nasi. Hiki ni kipindi cha Funguo za Matumaini na mimi ni Benson Joseph, niko na mchungaji Enos Mwakalindile ambaye ndiye mchambuzi wa mada zetu mbalimbali. Leo tunaangalia pambano kuu, na kabla ya mapumziko tulikuwa pastor alikuwa anaeleza mazingira yalivyopelekea hili pambano kuwepo. Na sasa ningetamani kumpatia nafasi ili aendelee kutufunulia zaidi mazingira yaliyopelekea hili pambano kuwepo. Pastor, karibu.
Asante sana. Uwema wa Mungu ndio uliomponza. Kama tulivyoangalia Mathayo sura 13 mstari wa 24 mpaka 28, Yesu akisimulia ufalme wa Mungu unavyokutana na upinzani, anasimulia jinsi mkulima aliyepanda ngano katika shamba lake na adui usiku akaja akapanda magugu. Kwa lugha nyingine, kama asingekuwa ameumba mema tu katika uumbaji wake, adui wa Mungu angetoa wapi? Angewezaje kupanda mabaya? Kufananisha mema ya Mungu. Haya ndio mazingira ambayo iliibuka. Shetani anatafuta kuigiza ili kupotosha. Na Mungu sasa, hapo tunaweza kusema sasa, Mungu we mkulima, kwa nini uliachia nafasi Kwa nini usingebananisha ngano pale ili adui akija asiweze kuweka magugu pale?
Mm. Yeah, ndio, ndio.
Nadhani hilo swali katika kutafakari mfano ule wa Yesu inaweza kuibuka mawazoni.
Yeah. Mm.
Kwa nini Mungu aumbe uumbaji ambao unaweza ukaharibiwa na adui wake?
Mm. Yaani
Mungu ana sababu gani ya kuachia nafasi ya mabaya?
hilo ni sawa na wazo hili la kibinadamu.
Mm.
Ujue wataalamu, anaweza nikatoa mifano miwili. Mzazi pale nyumbani aliyepewa mamlaka na Mungu atawale, unapomtazama mtoto wake anaingia katika uovu au mabaya hawezi kukaa nyuma akamwangalia, vinginevyo awe na shida.
Mm. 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 Mm-hmm. Mm. Eh.
Lakini kuna hao wataalamu wanatengeneza mifumo, huwa wanaangalia kwamba hivi hakuna mlango wa nyuma ambao mtu anaweza akaingia akanifanyia vitu vibaya.
Eh. Eh.
Sasa inakuweje hapa Mungu mkuu anaacha haya magepu?
Eh. Anaachiaje? Anaachiaje magepo haya
Inakuweje? Ukitokea kwenye mfano ule wa shamba.
wa shamba?
Ehe.
Hilo linalijibiwa vizuri na Warumi sura ya 7 mstari wa 13.
Mm.
Dhambi ili ionekane kuwa ni dhambi hasa, ilifanya mauti ndani yangu kwa njia ya ile amri njema, kusudi kwa ile amri dhambi izidi kuwa mbaya mno.
Mm. Mm.
Nadhani kuna msikilizaji kama amesikia mara ya kwanza anaweza kusema Paulo alikuwa anazungumza nini hapo tena?
Mm. Mm.
Lakini turudi wazo hilo hilo tunaweza tukalisema hivi.
Mm.
Ubaya unakuwa ubaya mno unapotumia mema kufanya mabaya,
Mm.
na bandia inakuwa bandia hasa inapojifananisha na halisia. Mungu ili kuonesha ubaya ni ubaya mno, anaachia hata mema yake yatumiwe na mabaya.
Mm.
Mungu anaachia ili feki ionekane kuwa ni feki hasa,
Mm.
anaachia bandia ifananishe halisia.
Mm.
Na naomba nikwambie, uovu unapochukua sura ya kama wema, ndivyo unavyojimaliza.
Mm.
Unajua, nafuu ingekuwa ni ubaya ubaya kabisa.
Mm.
Kwa mfano, hebu sikia rafiki yangu, yaani mimi na urafiki wangu wote tunafanya vipindi hapa, alafu nikasikia ukasikia ya kwamba eti nimekuzunguka ninakusema vibaya, yule jamaa aongozi vizuri kipindi, alafu nimeshindwa kukuambia.
Mm.
Ule ubaya si unakuwa ubaya mno.
Mm.
Maana sasa hata nikija kukunafiki sasa na kuanza kuongea, hello, nashukuru sana kipindi unaona kimekuwa vizuri, umeongeza na nimepata simu kutoka watu, bwana watu wanapokualiki. Lakini kumbe ndio ubaya.
Mm.
Naomba niseme kadri ubaya uliochukua mema kufanya ubaya, unapoumbuka umemalizwa. Kwa hiyo Mungu aliruhusu pia dhambi itumie mema kufanya mauti ndani yangu ili ionekane mbaya mno. Alafu Biblia inasemaje katika Warumi sura ya 5 mstari wa 20? Anasema sheria iliingia ili kosa liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi, neema ilikuwa nyingi zaidi.
Mm. Mm.
Dhambi inazidishwa na mema na sheria.
Mm.
Yaani ukiwa kwa mfano kama unataka utende dhambi vizuri, uwe unaenda kanisani.
Hiyo ni habari nyingine nzuri.
Ukipenda pitia, tukipata muda tutapitia Warumi sura ya 7. Kama unataka utende dhambi vizuri, alafu hujampokea Kristo, wewe nenda tu kanisani.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Alafu jitahidi kuwa unasikiliza mahubiri, sheria, alafu unatafuta kuyatenda.
Mm.
Sasa kinachotokea ni kwamba shetani atatumia mahubiri yale yale aidha kuwaona watu wengine ndio wabaya na wewe uko salama.
Mm. Mm.
Anaweza kutumia mema yale yale akakufanya utamani kufanya mema, lakini hapo hapo akachochea mabaya. Yaani yale mabaya, yale mema unayotamani kuyafanya huyafanyi, unaishia kuyafanya mabaya. Sheria nani, dhambi huwa inaibuka palipo na sheria, na ubaya wa shetani, adui wa Mungu unaonekana sana palipo na mema.
Mm.
Kwa mfano wewe hapo sasa
Mm.
si mfuasi wa Kristo, wewe unadhani vita ulionayo ni sawa sana mtu wa machicha ya nguruwe kule anayoyapitia? Shetani Anashughulika na wema na wema, wema na wema popote.
Mm.
Ataigiza, atakatisha, atatafuta hivyo, na ndivyo anavyoonekana alivyo mbaya mno.
Asante Pastor. Natamani ugusie kitu kingine kizuri ama kidogo hapa. Sijui ni kidogo au itakuweje, lakini najaribu kutafakari kwamba wanasayansi wanapofanya mambo yao, wanatengeneza vitu fulani wanasema ni sample.
Sample
Sijui tunaiwekeje kwa Kiswahili.
kama mfano au
Ni mfano wa ambao watauchukua ili kuleta matokeo fulani baadaye. Wanapotengeneza dawa wanaweza wakatumia baadhi ya wanyama ili kuona kama zinawatibu au vipi. Sasa nataka kujua sababu ya msingi. Inaweza ikawa sisi tusijibu hivyo, lakini huenda maandiko yamefafanua sababu ya Mungu.
Sababu ya msingi kuachia nafasi sasa.
Tukirejea kwenye ile mfano wetu wa shamba. Sababu inakuwa ni nini? Kwa sababu hao wanakuwa na sababu zao, labda tunatafuta dawa ya kutibu hivi na hivi na hivi. Na hapa naona kama tunawekwa katika lile lile group kwamba huenda anatarajia kupata kitu fulani, amefanya labda sample ya hao watu.
Alikuwa anafanya sample. Sample, sample.
Sasa sababu hapa Biblia inasemaje kuhusiana na hili?
Hapo. Alafu hapo nashukuru kwa hilo swali, ila wakati fulani nilipokuwa nalitafakari nasema hivi kama kweli sisi wanadamu ni sample. Hivi kweli Mungu kwani asingewatumia wengine tutumike kama sample?
Wewe tunasema sample space. Ndio.
Unajua hata wanasayansi wenyewe hawatumii wanadamu kama sample, wanaanza kutumia nyani nini.
Ndio.
Sasa sisi Mungu tumeumbwa kwa sura yake, atutumie kama sample.
Na.
Biblia inajibu swali letu vizuri katika Warumi sura ya 5.
Mm.
Anasema sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi neema ilizidi nyingi zaidi, kulifanya liwe lepesi.
Ndio. Mm.
Mungu aliachia nafasi ya mabaya kuibuka katikati ya mema.
Mm. Mm.
Moja, ili mabaya mwishoni yaonekane kuwa ni mabaya zaidi.
Mm. Mm.
Lakini pia nafasi ya kuibuka mabaya ilikuwa pia na nafasi, ni nafasi yake pia ya kuonyesha neema. Maana mwisho wa siku, kulingana na ule mfano wa Mathayo sura 13, yani baada ya kipindi hiki cha ngano na magugu kufanana, unaambiwa yaache vile vile, usitafute kutofautisha.
Mm. Mm.
Lakini mwishoni mwa hukumu sasa inakuwa ni ngoa ngoa sasa.
Mm.
Haya magugu yamedhoofisha ngano, yameonekana yamejificha hapa katika kujificha kwake. Sasa baada ya kukomaa yanaonekana jinsi yalivyo mabaya sana, yanang'olewa.
Mm.
Lakini pia ngano zinakusanywa ghalani. Naomba niseme tutakapoangalia mwanzo mpaka mwisho wa pambano hili, tutaona yani Mungu ameweza kuonyesha neema na upendo kubwa sana kwa wanadamu waliokosa kuliko hata malaika ambao hawajakosa.
Mm.
Neema imezidi kuwa nzuri sana. Kwa hiyo mimi naona kama Mungu alisema, anyway, shetani, sijakutuma upande magugu katika shamba langu, sijakutuma, lakini kama umeamua sawa, lakini na mimi ninajua cha kufanya, ninajua cha kufanya, nitaweza kujidhihirisha nilivyo mzuri zaidi.
Hili pambano ni la kiroho zaidi.
Yes.
Nataka utueleze vizuri tunapomalizia. Tunapozungumza habari ya pambano la kiroho zaidi kuliko damu na nyama, tunazungumzia nini? Lakini pia kama mzazi unapoona mtoto anakosea alafu unamwacha kwa sababu unataka uone matokeo yake atafikia wapi, tunakuweka katika kundi gani? Nataka uniambie sasa, je, yeye Mungu ni mwema? Jinsi maandiko yanapozungumza.
Anapoachia.
Kwa unamwona mtoto wako kabisa huyu anaenda hapa, na wengine wengi wanafikia hatua ya kupoteza maisha na vitu kama hivyo. Lakini ulitulia, ukatulia tu pale ukatazama. Je, maandiko yanazungumzia nini kuhusiana na hili? Je, kuna wema wowote hapo? Lakini kabla hilo utuambie Utupambanulie hii vita ya kiroho ambayo ndio pambano kuu lenyewe. Ni la namna gani katika hali ya kawaida ya kibinadamu? Maana hatulioni sisi, tupo tu hatulioni hapa. Sasa tunapambana katika namna gani na sisi tunaingieje ili tuanze
Maswali mawili, nashukuru sana. Swali la kwanza, swali la nianze na ile la pili la mwisho.
Ndio Pastor. Ndio.
Alianza kusema katika 6:11 Waefeso, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 4 anazungumzia zaidi kuhusiana na hila. 10 mstari wa 4 anasema, maana silaha za vita vyetu si vya mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. 5, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Aina ya pambano hili inaainishwa na aina ya silaha zinazotumika. Shetani anatumia hila. Sisi tunatumia Injili au ukweli wa Mungu, Mungu anavyojifunua katika pendo lake kama tunavyomwona katika Kristo Yesu.
Amen.
Shetani anatumia hila kumwonyesha Mungu ni mbaya, sheria zake ni mbaya, upendo wake, serikali yake ni mbaya, au haifai. Wewe tumia akili zako, usiende na hekima ya Mungu. Lakini sisi tunatumia Injili kuonyesha kwamba njia ya Mungu ni sahihi, ndio yenye wema. Ukitaka kuingia uzimani, shika amri, mfuate Kristo, kwake kuna uzima. Sasa hili ni pambano ambalo linahusu mawazo. Ngome ni mahali ambapo kuna ukuta umezungushiwa. Kila mtu anakuja duniani, anaingia duniani akiwa tupu, lakini baadaye utamaduni na makuzi yanamjengea aina fulani ya kufikiri, amna fulani ya kuwaza ambayo ni kinyume cha Kristo. Sasa katika vita hii Kristo na malaika zake na kweli yake anapambana kutuondolea mawazoni mwetu aina ya kufikiri iliyo na uadui dhidi ya Mungu, sheria yake, tabia yake, njia zake, na anatafuta kututeka kupitia upendo unaohubiriwa msalabani, ambao ndio injili yenyewe, upendo unaoteseka kwa ajili ya maadui zake. Aonyeshe jinsi Mungu kwa upendo huu wa kujitoa anavyopaswa kuabudiwa, kusikilizwa, kuheshimiwa, kuishi kwao. Hiyo ndio vita tuliona.
Ndio. Na lilo la pili, je, tunaonyeshaje wema wa Mungu katika hili?
Aha, je, Mungu sasa anapoachia haya mambo nini? Naomba uwe uvute subira, uvute subira. Somo linalofuata tutaangalia habari ya Mungu kupanda katika bustani yake, uhuru. Kuna kitu kinaitwa uhuru.
Ndio. Asante.
Uhuru na uchaguzi.
Asante, maana umeshatupatia vionjo vya kipindi kinachokuja. Kwa maneno mafupi na machache, mtu aliyekaa pale nyumbani haelewi haya tunayoyazungumza.
Haelewi.
Haelewi kabisa haya ambayo tunazungumza kwamba hii kumbe tuna vita jamani.
Mungu amsaidie aelewe.
Sasa huyu mtu tunamwambieje kwamba yuko vitani na anahusika katika namna gani? Yeye kama mpambanaji, uhusika wake ni upi? Yuko sehemu gani ya hii vita? Ambaye hajui kabisa. Kwa maneno machache ambayo tutazungumza kanisa linavyopambanua hii vita na jinsi ambavyo linashiriki, ili tufunge kipindi chetu na tumuandae kwa kipindi kinachokuja.
Kama ajui, asante, kama ajui, kipindi hiki kinamwambia kwamba vita ipo.
Naam.
Biblia inasema vita ipo.
Ndio.
Ajue sasa. Na kujua kunatokana na kuamini, maana huwezi kusema mpaka nisikie risasi. Hii sio vita ya risasi za moto za kibinadamu, si ya damu na nyama, amesema hivyo.
Ndio.
Lakini inahusiana na mawazo. Wewe unasema haya ni mawazo yangu, kumbe ni shetani. Vita ipo, niue nisiue, vita ipo, nichukue nisichukue, nimnyime nisimnyime, vita ipo.
Ndio.
Na kama haipo basi haipo kwenye akili yako. Huwezi kusema eti hakuna mwanga, hakuna jua kwa sababu umefunga macho. Fungua macho utaliona jua.
Ndio.
Asante.
Asante Pastor Enos Makalindile, na mimi ni kushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi hapa, lakini umetuahidi kwamba kipindi kinachofuata tutaangalia wema wa Mungu kwenye hili ambayo tumetoka kulitazama. Na sasa tunakwenda kufunga kipindi chetu.
Nikushukuru kwa kutenga muda wako, nikukaribishe tena wakati mwingine.
Amina. Amina.
Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ninakushukuru sana kwa sababu umeendelea kuwa pamoja nasi. Mungu akubariki, akupatie yaliyo mahitaji yako na kufungulie mawazo na kuelewa haya yote ambayo tunayazungumza kwa ajili ya wokovu wa maisha yako na watu wengine. Tunapomaliza kipindi hiki sasa, ni kuache ukiendelea kutazama vipindi vingine vizuri vinavyoendelea kutoka hapa Hope Channel Tanzania. Mungu akubariki. Karibu tena katika kipindi cha Funguo za Matumaini wakati mwingine.